Kibenge TV.
KTV, za Kibenge TV tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange. Kama ulivyoangalia posti za nyuma nyuma hapa, tuliposti kwa kuna baba mmoja ambaye amepigwa na risasi. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, leo wanaongozana kwa kwenda kufanya mazishi yake. Ila Star Kibenge TV inatoa pole kwa kaka anaitwa Eric Pascal akiishi Marekani. Anatoa pole pia kwa kifo cha kaka yake, cha ndugu yake ambaye amefariki. Tupo wote mpenzi mtazamaji, maana utaenda kujua mengi mengi zaidi, kwa sababu gisi ninavyoona kwanza wamemzika tofauti na wengine wanapozikwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na wapenzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV, tumefika, tupo makaburini ambapo mwili wa marehemu umelazwa. Ila sitakuwa mchoyo sana kutoa pole kwa Eric Pascal ambaye amemfisha kaka yake akiwa yuko Marekani. Tupo wote hapa makaburini, tutakwenda kujua mengi zaidi, tutahudhuria mazishi mwanzo mpaka mwisho. Wakimaliza ina maana na sisi tunamaliza. Usitoke kando ya TV yako, jiunge nasi maana tutakwenda kujua mengi. Nikukumbushe tu kama mwili wa marehemu ambao tumekuja kuzika hapa ni mwili ambao kama ulifuatilia interview za Kibenge TV hapo juzi juzi, uliona interview ambayo tulifanya, amepigwa masasi akiwa ofisini kwake, na watu ambao wamempiga masasi walikuwa hawajajulikana hadi saizi hawajawafahamu. Baki nasi, tutakwenda kujua mengi zaidi ambao tuko nayo hapa. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen. Tena kidogo hivi. Heshima yote iko hapa. Ni bunene. Ni bunene hivi. Eh. Eski bana hapa ndio.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema zambi zao, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika na kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Ita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji umebatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Budongo. Bana budongo kubeshi.
Sasa nikamate
Huku ona.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba kupatie furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mpishe, mpishane hapo wazee.
Mkamate basi.
Kaze Justin.
Ongeza ya jamaa.
Pita, angalia. Apite kule kwa
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho.
Pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji, tumeshamaliza mazishi kama unavyoona. Acha tukutane na watu wa moja wa moja, watakwenda kutupatia maisha halisi ya mufia wetu ambaye amefariki. Jambo baba.
Jambo sana.
Tuambie kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kambaza Masumbuko Bonaventure.
Kama mimi nitasahau unaweza kunikumbusha jina ya marehemu ambaye amefariki.
Yeye alikuwa akiita Joseph Lenge.
Au tuambie mzee, nini hasa ambacho unaweza kutuambia kuwa unakumbuka, aidha kinyo unaweza kuwa unamisi sana kwa Joseph Lenge ambaye amefariki?
Ambo kawaida kama sisi tumepoteza sana mtu wa maana sana, tena ni walazima sana ndani ya familia. Kwanza kwa upekee yeye alikuwa ni mwenye kumetrize familia yake, japo alikuwa ngali mtoto mdogo.
Na kwa nini wamekuja kumzika huku wakati tunajua makaburi ya watu wote ni kule? Kwa nini wamekuja kumzika huku?
Ambo yeye ni familia ya mwami. Mwami bana nafasi zao wanapaswa kuwa wanazikwa. Mtu yeyote anayeitwa ukoo wa mwami anapaswa kufika pale na kuzikwa pale. Ni nafasi yao ya pekee ya wamwami kuzikwa.
Na ujumbe gani unaweza kuwatumia watu ambao wanakutazama kwa saa hizi baba?
Bo, ujumbe ni kuambia kama sisi wote tutapita njia ile, lakini hali hii ya kupigwa masasi, kifo cha kutoka nyumbani uko mzima na unarudi mwako mnyumba uko mauti, si hali nzuri.
Asante pia kwa muda wako, niseme na pole sana.
Ndio, tunashukuru, lakini mzidi kuombea nchi yetu amtuka kabisa. Tunaona kama Uvira inaelemewa sana na maafa si ya kupiga masasi. Mtu anapiga masasi mchana hadharani na wanaenda kama vile wanavyotaka.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo baba.
Jambo,
Kwanza niseme pole kwa tatizo ambalo umepata.
nasema
Niseme pole kwa tatizo ambalo umepata.
asante.
Tulikuwa tunataka tujue wakati ulisikia kindani kuhusiana na kifo cha marehemu, ulijisikia aje wewe kama mtu wa familia?
Moyo wangu umevunjika, nimeshtuka na nimeshangaa kwa kuwa tukutarajia kifo chake.
Na unaweza kutuambia marehemu alikuwa anaishi aje na watu au labda alikuwa na matatizo fulani fulani na watu? Unaweza kutuambia kuhusiana na hili?
Antuka maisha yake yalikuwa mema na mazuri na watu, kwa kuwa popote alitumika tukusikia tatizo, kwenye aliishi hakuna tatizo. Au contraire, alikuwa vaillant na babiana masongo, alikuwa bienfaiteur wa babiana, donc hakuwa na tatizo na mtu.
Na ni kipi hasa ambacho we kama mzazi unajisikia shoke kubwa sana ya ni nini hasa ambayo unaona utamisi sana kwa yake ambacho alikuwa anakifanya sana?
Basi sisi tunamtakia mapumziko mema kufuatana na kazi ametendea jamaa, ametendea vreo, ametendea makazi mengi alifanya. Basi apumzike na amani.
Na unaweza kutoa kama ujumbe wa mwisho kwa familia, aidha kwa watu ambao wanakutazama kwa saizi?
Kwa ujumbe wa mwisho, sisi tuna sikitiko kumpoteza kijana kama yeye, shujaa mwenye alikuwa akidumia jamaa. Basi tuna makiwa ya kumpoteza.
Kama sasa kwa tulikuwa wakati tuko tunafanya naye, wakati tulikuja kufanya interview wakati alifariki, ila tulikuwa bado hatujakutanana hata na mtu mmoja wa serikali. Labda unaweza kutuambia kabla sisi kuondoka, serikali ilikuja kwa ajili ya kudiscuss kuhusiana na kifo cha.
Serikali ilifika pale kunyumba kuomboleza, maire de la ville alifika na wakubwa wengine walifika nyumbani wakati yeye kisha kujiliwa na maafa.
Wakati mlitoa malalamiko hakuna chochote ambacho walizungumzia kwa sababu ya kutendea mtu ambaye amefariki haki.
Bo, sisi hatukuona chochote kile, hatukuona ankete, hatukuona nini, basi amelala gisi inavyokuwa. Labda watafanya nyuma, labda watafanya nyuma maankete.
Asante kwa muda wako. Asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo dada.
Jambo sana.
Natoa kwanza pole ndugu yangu.
Nashukuru sana, tumeisha poa.
Unaweza kutuambia ni nani katika familia ya marehemu?
Huyu ni kakaangu mwenye alipigwa masasi.
Tupatie kwanza historia fupi kwanza kuhusiana na maisha ambayo kakako aliishi mwanzo hadi sasa.
Kufatana na maisha kakaangu aliishi ni kwa sababu tuko wanadamu, lakini naweza kusema kama kakaangu aliishi kama malaika. Hakuwa na maneno na mutu, hakuwa na ugomvi na mutu, Alikuwa anaongea na kila mtu tena mzuri bila matatizo yoyote. Njo ile kwa kifupi.
Na wakati ulisikia taarifa, wanakuletea taarifa kwa kakako amefariki, ulijisikia aje wewe kama dada?
Wakati nimepata taarifa kama kakaangu anapigwa masasi, kwa kweli nilikuwa sa mwenyewe napata wazimu. Nilienda nakimbia, sijui niko naenda wapi. Ni watu wengine njo walinikamata njiani wakanirudisha nyumbani, afu nikatulia kwanza nyumbani. Lakini ni vigumu sana, nilivipokea vigumu sana, nilishtuka sana kusikia kama ni kakaangu njo anapigwa masasi.
Tuambie, je, alikuwa ameshaoa na alikuwa na watoto wangapi hadi sasa?
Alikuwa ameshaoa, alioa kwanza mke wa kwanza, wakazaa naye mtoto mmoja, afu wakaachana, kisha akaoa wa pili na njo walikuwa naye, lakini walikuwa hawabahatika kuzaa naye.
Unatuambie dada, wewe kama dada ni kipi hasa ambacho unakimisi sana, aza kenyewe utamisi sana kwa kaka yako, kitu ambacho alikuwa anakufanyia sana kenyewe unaweza ukamisi zaidi kukumbuka yani?
Sijui niseme nini dada. Ule alikuwa kakaangu sheri. Alikuwa ananisaidia mbia mingi sana. Penye siwezi weza kupana detail. Alikuwa ananisaidia sana. Alinisaidia kipesa, alinisaidia kimashauri. Manake ni vingi tu, siwezi weza kupana detail. Juu niko na huzuni mingi sana.
Na mke wake bado yupo nyumbani au naye alihudhuria kumazishi?
Mke wake naye yuko hapa, hakubaki nyumbani, yuko hapa.
Au labda sikusumbue sana, tuambie utakuwa unamuonaje wewe mwanamke? Je, utaendelea kuishi naye kama gisi ulikuwa unaishi ukiwa naye na kaka yako au ndo mtamwambia arudi nyumbani?
Kwa kweli mke wake naweza sema alikuwa maina na alikuwa rafiki. Rafiki sana, tulikuwa sude naye sana. Tutaendelea kuishi naye, tutaendelea kumpenda mpaka mwisho.
Asante dada, pia pole, ndicho kiulimwengu unajua tena.
Asante dada.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naitwa nani?
Mie naita kwa jina la Bahati Kingwiti. Babake huyu mtoto anakufa njo mwenye alinilea, ni baba yangu mwenye ningali mtoto mdogo na komala na huyu mtoto na mie namulea. Sasa ndio lea mtoto wangu. Tunahuzunika sana kuona mwingine na yala watu. Wanauza huyo mtu katikati ya watu na wengine watu bako hako. Tunaona sasa vile ni ajabu sana. Hamuna balala rondo huko wala wale watembea mchana wala kwenda wanaangalia hali ya mwingine. Njo tunauliza sisi watoto wazazi ya mtoto.
Na katika maisha ambayo ulimlea marehemu ambao amefariki, maisha ambayo ulimlea, ni kipi hasa ulimfunza aishi kwa sababu ya kuishi na watu vizuri?
Ule mtoto gisi mwenye nilimlea na kisa alikuwa niko namuona, alikuwa mtoto mtulivu, hakuna siku nilionaka fujo yake na mwingine mtoto vile watoto wanapiganaka kwa mwingine, hakuna siku nilionaka. Hata mie pia hakuna siku tulikoroganaka na ule mtoto. Na mpaka vile anakuwa mtu mzima, hakuna siku fujo ule mtoto ilisikika kama mwingine aseme Jose alifanya hivi alifanya hivi, hakuna. Na kila mtu alishuhudia nani maisha yake mazima gisi aliishi. Na hivyo anangoya kufa na hii miaka iko nayo.
Bibi, tuambie ni kipi hasa ni nini hasa ambayo utaikumbuka kwake sana ambacho alikuwa anakifanya kenye wewe ulikuwa unapenda, ni nini hasa?
Kwanza niko na kidonda kwa roho yangu. Juu nilikuwa nilishasema mwenye mtu niko naye ananiweka ndani. Akinikatalia wenyewe hadi nilimwambia ningefunga vyangu na kuya naikala kwake kunyumba. Juu angenilea gisa analea mama yake na sana lea watoto yake na mimi angenilea. Njoo kidonda niko nayo kwa roho yangu. Juu mimi namjua hali yake gisa alikuwa angenilea tena mzuri sana.
Au unaweza ukatuma ujumbe kwa watu ambao wanakutazama, pia hata serikali yetu ya Kongo, nini hasa ambao unaweza kuiambia ifanye kwa sababu ya kukomesha tendo ya kukomesha usalama mdogo katika nchi?
Hakuna tuweze weza komesha, leta njoo taweza komesha. Jua kwa wanaoya watu katikati ya mwingine na leta iko haitafuatilia angalie nini yenyewe iko. Polisi iko inatembea, basoda biko wanakuwa biko, lakini watasema bafuatilie, baangalie. Iko na kwa balisha wa mtu njo leta inatoka na kuangalia, balisha haribisha mtu pale. Ile haiko bie mwingine.
Asante bibi kwa muda wako.
Asante na we.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nitoe pole kwa familia ya marehemu, pia nitoe Pole kwako Eric Pascal, na pia naye ametoa pole kwa familia ya marehemu ambayo imekumbwa na msiba. Tulikuwa huku kwenye mazishi yake ambapo tunatoka kuiacha mwili wake, na hivi tunaanza kuondoka ondoka kuelekea manyumbani. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami Amida Kabange mwanzo ya kipindi hadi mwisho. Nyuma kamera niko naye mkubwa wangu, mkubwa wa kazi ni Jika F ambaye amesimamia mitambo ya leo. Tukutane tena siku zijayo. Asante.
Ni Kibenge TV.